Base.
Kwanza kitu ambacho tangia mimi wakati nacheza nimejifunza, wakati nacheza Yanga nilijifunza na kupitia zile semina ambazo kwa tunapewa kwamba washabiki ndio watu muhimu kuliko watu wengine wote katika mpira, kwa sababu washabiki ndio wengi. Na tunapozungumzia mpira unaingiza fedha, fedha zinatokana na washabiki. Zamani ilikuwa wakati ule labda mapato sijui unasikia gate collection na nini, kwa hiyo watu wakiingia 20,000, watu 15,000. Lakini tunapozungumzia washabiki tunazungumzia sasa hivi kwa mfano teknolojia ya televisheni, mechi moja watu wanaoangalia uwanjani wanaweza kuwa wako 60,000, lakini ambao wamekaa majumbani wanaangalia ni zaidi ya milioni 30. Kwa hiyo unaweza kuona wingi wao ndio unaleta umuhimu katika maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo hichi ambacho washabiki wa Yanga na Simba kupitia group ya WhatsApp, kwa sababu teknolojia umeitumia kwa manufaa. Unajua teknolojia inaweza kutumika ambayo kusio na manufaa, lakini hichi ambacho wamekifanya kupitia group ya WhatsApp, washabiki tena wa Yanga na Simba kukutana pamoja kama hivi na kutengeneza umoja ambao umekuwa unasaidiana kama hivi, wanatoa tuzo, ni miongoni mwa vitu ambavyo vina mchango mkubwa sana, kwanza katika maendeleo yenyewe ya mpira wa miguu, lakini pia na maendeleo ya kijamii. Hapa katika hotuba iliyosomwa tumeona kwamba wanasaidiana hata kwenye masuala ya misiba, masuala ya maradhi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo lakini ni kupitia platform ya ushabiki wao katika timu za Simba na Yanga. Sasa hii pia ni moja kati ya kitu ambacho kinaainisha kwamba hii dabi ya Simba na Yanga bado itaendelea kuwa ni ya kipekee katika sio tu katika eneo la East Africa bali katika ukanda wa jangwa la ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara, kwa sababu katika maeneo mengine utakuta vilabu hivi vimegawanyika kikabila. Ukienda hata Al Ahly na Zamalek kule ni kama vile siasa, ukienda hata Kenya pale utakuta ni ushabiki, lakini ni ushabiki wa kikabila. Lakini ukija kwa Yanga na Simba umekombaini watu wote. Yani Yanga kuna matajiri, kuna maskini, Simba kuna matajiri, kuna maskini. Ukienda Bukoba utakuta Yanga na Simba, ukienda Shinyanga, ukienda sehemu zote. Kwa hiyo hiyo wenyewe ni moja kati ya vitu ambavyo vinatofautisha dabi ya Simba na Yanga nchini na mataifa mengine. Ndio sababu ile 2010 ilishaingizwa dabi ya Simba na Yanga ni miongoni mwa dabi bora 5 katika bara la Afrika. Kwa hiyo vitu kama hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatoa thamani ambayo kwa kweli kwa sasa inaweza isionekane, lakini baada ya miaka mitatu, miaka minne, miaka mitano, kwa kweli thamani ya matukio kama haya huwa ndo inaanza kuonekana kwa kuanza kukumbuka, kwa sababu vitu hivi unajua vinaishi. Nasema kama teknolojia kama hivi, matukio kama haya, kama interview kama hizi, pengine huko baada ya miaka mitano, miaka 10 zinaweza zikawa zinazungumzwa wakati ambapo kundi hili hili litakuwa limepiga hatua kubwa, pengine wanafanya vitu vingine ambavyo vina impact katika maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo bado vinaendelea kutofautisha kwamba ushabiki wa Simba na Yanga ni unique, ambao umekuwa na faida kubwa, ambao una nafasi kubwa ya kuweza kuchangia katika maendeleo ya jamii, tofauti na ushabiki au dabi nyingine zilizo katika maeneo mengine.
Kilichotuleta ni nguvu kubwa ya mpira wa miguu, the power of football. Imeunganisha mashabiki wa Simba na Yanga kwa pamoja kwenye magrupu ya mitandao ya kijamii, wakijadili michezo, wakinyukana kwa hoja, wakitaniana kiasi, nafikiri kwa sababu ni watani wa jadi, lakini pia wanasaidiana katika mambo mbalimbali ya kijamii. Pale palipo na matatizo, mmoja akikumbwa na hili, wananyanyuana kwa umoja. Na nguvu kubwa ya kuja hapa ni kwa sababu sisi wafanya kazi kwenye mpira wa miguu na maisha ya mpira wa miguu yanataka tuwe wamoja. Mtu kama mimi ambaye natangaza mpira, nafanya kazi kwa ajili ya mashabiki, kwa ajili ya Watanzania. Walivyonialika hapa nikasema acha nije nijumuike nao kwa sababu ni Simba na Yanga, timu mbili zenye nguvu kubwa, na nimefurahi, imekuwa ni hafla nzuri. Tumekula, tumefurahi, watu wamefurahi kutuona, nimefurahi kuwaona wadau, kwa sababu ni ngumu sana kuonana wakati mwingine kwa sababu ya majukumu. Hata ukienda mpirani, uko kwenye chumba chako, uko kwenye eneo lako ambalo mashabiki hawezi kufika wakati mwingine, lakini ukija kama hapo unakutana na watu ana kwa ana, mnazungumza, mnabadilishana mawazo, inakuwa ni jambo ambalo linaleta umoja, lakini pia linatupa nguvu ya kufanya kazi ambayo nafikiri Mungu ametujalia tuifanye. Tumezoea toka miaka hiyo wanakuwa kama wana upinzani mkubwa, wanachaniana jezi uwanjani, lakini kama maisha yamebadilika na watu wamekuwa ni waungwana, wamekuwa wamoja, wanakaa pamoja, wanaenjoy, na mtu anajitambulisha, mimi mwananchi, mimi mnyama, wanacheka, wanafurahi. Ni kitu ambacho mimi nakichukulia katika ukubwa sana na ni kitu cha thamani. Lakini kitu cha pekee pia kuna tuzo mbalimbali. Sijui kuna mtu yuko online muda mwingi kuna mtu anachangia sana, anahamasisha. Ni vitu ambavyo vinahamasisha hata wao wenyewe kuwa pamoja zaidi. Mimi nimejifunza kitu. Na mimi kwenye magrupu yangu ambayo nayo nitatengeneza tuzo muda si mrefu, kwa sababu nimeiga Kwa mashabiki. Kwa hiyo ni jambo la kipekee ambalo nimefurahisha sana kwangu mimi.
Brother Pasco, tuongeze hapa DJ wa zamani.
DJ wa zamani huyu bwana, ngoja ngoja kwanza.
Zawadi
Huyu bwana kabla hujamuhoji, huyu bwana ni DJ. Kazi yake kupiga muziki, kapiga muziki na amehamasisha matamasha sijui ya nini ya nini hivyo.
Kapiga sana Arusha kule.
mengi sana, mengi mno.
Kwa hiyo ni mtu mashuhuri kidogo na mbabaishaji kidogo. Kuwa naye makini.
Hiyo sifa ya mwisho sio ya kwangu hiyo.
Swali moja tu.
Na
Kipi ambacho umekiona cha tofauti, kwa sababu mashabiki wa Simba na Yanga kuwakuta wakisherekea, wakiandaa sherehe, wakikaa kwa pamoja ni nadra katika mpira wetu wa Tanzania?
unajua si mara nyingi sana unaweza kukuta grupu la mashabiki wa Simba na Yanga wakiwa kwenye kundi moja. Yaani kundi moja la mashabiki wa Simba na Yanga wakishirikiana katika mambo mengi ya furaha pamoja na huzuni, kwa yani kwenye misiba, kwenye harusi wanachangiana. Huu ni utamaduni ambao kwa kweli ulikuwepo miaka ya nyuma sana, miaka ya 70 kuja 80, kwamba akifariki mtu wa Yanga anazikwa na wa Simba, akifariki wa Simba inakuwa pia kinyume chake, watu wa Yanga ndo wanabeba msiba unakuwa kwao. Lakini kuanzia miaka 2010 kuja juu kuna ugeni mkubwa sana mpaka sasa hivi wa mashabiki. Yaani mpira wa Tanzania umepata mashabiki wapya ambao kwa bahati mbaya sana wengi hawaelewi sana ushabiki wa Simba na Yanga ama ule utaratibu ama upinzani ukoje haswa. Wengi wamechukulia kama ni uadui. Kwa hiyo imepelekea vitendo vingi sana tumevishuhudia ambavyo si vya kiungwana. Kwa hiyo linapotokea grupu kama hili na linaelimisha, na tumewasikia hapo akisema kwamba wanavyokataza kuitana majina mabaya, utani usiovuka mipaka na nini, kwa kweli hili limekuwa ni jambo kubwa na lizuri zuri sana. Lakini pia kuandaa event kama hii, kujumuika pamoja, kupeana zawadi. Wao walikuwepo hapa wakati wanatoa zawadi. Wakati wanatoa zawadi, akitajwa mshindi wa shindano lolote hawasemi ni wa timu gani. Yeye kashinda kwa sababu ya sifa zilizowekwa kwamba huyu anachati sana, amepewa kwa kuchati sana, si kwa sababu anachati sana wa Simba. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wamefanya kitu kizuri sana na tumejifunza vitu vingi, na mimi niwapongeze na niwaombe waendelee kutoa elimu hii pia kwa mashabiki wengine ambao kwa kweli kwenye mitandao sasa hivi utani wa Simba na Yanga si mzuri. Picha zinazowekwa, vibonzo vinavyowekwa, bahati mbaya sana mashabiki wengine unakuta wanajua graphics hizi na nini, ma Photoshop haya, unakuta wanatengeneza vitu vya ajabu sana. Wakati mwingine mpaka unashangaa ni mtu mzima kweli ameposti kitu kama hiki. Nadhani hawa wakitoa elimu kwa mashabiki wengine wa Simba na Yanga ambao kwa kweli mitandaoni wanaeneza vitu ambavyo si sawa, kwenye magrupu wanatuma vitu ambavyo saa nyingine ni too personal kwa mtu binafsi, maisha ya mtu, waache na nini. Hawa wanaweza kawa ni mabalozi wazuri wa kuelimisha ushabiki wa Simba na Yanga, namna ambavyo unaweza kuwa mzuri na watu wakashirikiana kwenye maisha ya kawaida nje ya dakika 90.
Kocha anaweza akatoka timu ya kwanza akaenda timu ya pili, mchezaji anaweza akatoka Yanga akaenda Simba vile vile au akaenda Azam, lakini shabiki atabaki kuwa Simba, shabiki atabaki kuwa Yanga, lakini yeye ndo ana maumivu ya dhati. Kwa hiyo tukaona kuna wakati wanapaswa kupata sehemu ya kusemea ili nao waweze kusikika kwamba kama kocha mbovu basi kocha mbovu, kama mchezaji huyu tumepigwa kanyaboya basi wanajua mchezaji tumepigwa kanyaboya. Na mara nyingi unaona hata ukiangalia kikosi cha Yanga cha msimu uliopita, wachezaji wengi sana wameondolewa na mashabiki kwa kusema kwamba hii haiwezekani, kwamba huyu hatupi kile ambacho sisi tunakitaka, lakini wanasemea wapi? Kwa hiyo inabidi kuna sehemu wapate ya kusemea. Kila siku ukisema watu wanaweza wakajirekebisha.
Kipekee nimefurahi kwa siku ya leo kwa maadhimisho ya kutimiza miaka 5 ya grupu letu, na nishukuru na kuwaomba wadau na washiriki wote wa shabiki wa Simba na Yanga tuendelee na umoja huu wa mshikamano kwa mwaka ujao mwingine tena tuweze kufanya kutanua wigo hata kufanyia nje ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu ni mara ya pili tunafanyia Dar es Salaam. Kwa hiyo naamini kwa umoja huu na mshikamano huu tuofanya, hususan kupokea maboresho kutoka kwa wageni rasmi wetu kina Allymayay, nafikiri tutakuwa na tija, kuna kitu chingine, mabadiliko mapya makubwa yatafanyika kwa mwaka mwingine ujao.
Hichi kilichotokea leo, sherehe kama hii hapa, ni mipango ambayo ilikuwepo ya muda mrefu, na ninashukuru kwamba na mimi pia ni kati ya mmojawapo ya watu ambao tulipanga mipango hii. Kitu pekee ambacho ninashukuru ni kwamba nimepata tuzo ya heshima kama kwa ajili ya kutambua mchango wangu katika grupu hili. Nashukuru viongozi, nashukuru kwa wanagrupu wote kwa ujumla. Na ujumbe wangu kwa mashabiki wote, sio hawa ambao wa kwenye grupu hili hapa, naongelea mashabiki wote wa mpira kwa Tanzania. Okay, naongelea mashabiki wote wa mpira kwa Tanzania. Mshikamano, heshima ni kitu cha muhimu.
Mpira unaweza ukatuunganisha tukafanya mambo makubwa. Kwa mfano hapa tunaweza tunasaidiana kwenye matatizo, kwenye raha, kwenye mambo mbalimbali, tunasaidia jamii. Kwa hiyo mpira tunaweza tukautumia kusaidia mambo mengi kwenye jamii yetu.
Hii tuzo ni ya nini?
Tuzo ni ya heshima kwa okay. Ni tuzo ya heshima ya grupu kwa mwaka 2019 2020. Kama nilivyoelezea mara ya kwanza ni kwamba wanatambua mchango wangu kwenye grupu hili toka limeanza mpaka sasa hivi.
Soka Base.